Karibu sana mdau wa soka. Jana kulikuwa na michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo ilikuwa ikichezwa katika viwanja mbalimbali hapa Tanzania, na mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Coastal Union dhidi ya KMC Football Club, na mchezo wa pili ulikuwa ni wa Dodoma Jiji dhidi ya Mbeya City Football Club, na mchezo wa tatu ulikuwa ni wa Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold, na mchezo wa nne ulikuwa ni wa Azam Football Club dhidi ya Kagera Sugar. Michezo hiyo yote ilichezeka siku ya jana ikiwa ni kukamilisha mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na kama ulimisi matokeo yake, wacha nikupatie hivi sasa. Mchezo wa kwanza wa Coastal Union walikuwa wakiwakaribisha KMC. Coastal Union waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na mchezo wa pili Dodoma Jiji walikuwa wanawakaribisha Mbeya City. Mchezo huu ulimalizika kwa Mbeya City kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo wa tatu ulikuwa ni wa Simba Sports Club wakiwakaribisha Geita Gold. Mchezo huu ulimalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, na mchezo wa nne ulikuwa ni wa Azam Football Club wakiwakaribisha Kagera Sugar. Mchezo huo pia uliweza kumalizika kwa Azam Football Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Hayo ndio matokeo ya michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo ilichezwa siku ya jana, ikiwa ni kukamilisha ule mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara toka michuano hii imeanza. Sasa kama ilivyo kawaida, huwa michezo ikichezeka na matokeo yake kutoka, basi msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara huwa unakuja kama kawaida, na huu ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya mzunguko wa kwanza wa michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kukamilika. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Nafasi ya pili inashikwa na Mbeya City, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Nafasi ya tatu inashikwa na Young Africans, wao wakiwa wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Nafasi ya nne ni Azam Football Club, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Nafasi ya tano ni Ruvu Shooting, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Nafasi ya sita ni Coastal Union, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Nafasi ya saba ni Singida Big Star, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Nafasi ya nane ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 1. Nafasi ya tisa ni Namungo Football Club, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 1. Nafasi ya 10 ni Kagera Sugar, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0. Nafasi ya 11 ni Polisi Tanzania, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0. Nafasi ya 12 ni EHF, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0. Nafasi ya 13 ni KMC, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0. Nafasi ya 15 ni Dodoma Jiji, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0. Nafasi ya 16 na mwisho katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara baada ya mzunguko wa kwanza kukamilika ni Geita Gold, wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kuwa umekamilika. Na kuna mzunguko wa pili ambao unakuja na ratiba ya mechi zijazo ipo kama ifuatavyo. Ihefu watawakaribisha Namungo Football Club, huo ni mchezo wa kwanza ambao utachezwa, na mchezo wa pili utakuwa ni wa Coastal Union wakiwakaribisha Young Africans, huo ni mchezo mwingine ambao pia utachezwa. Mchezo wa tatu ni Simba Sports Club wakiwakaribisha Kagera Sugar, na mchezo wa nne ni Dodoma Jiji wakiwakaribisha Tanzania Prisons. Mchezo wa tano ni Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Ruvu Shooting, na mchezo wa sita ni Singida Big Star wakiwakaribisha Mbeya City. Mchezo wa saba ni Azam Football Club wakiwakaribisha Geita Gold, na mchezo wa nane ni Polisi Tanzania wakiwakaribisha KMC. Hiyo ndiyo ratiba kamili ya michezo ijayo ya raundi ya pili ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nini maoni yako juu ya ratiba ambayo imepangwa kwenye mzunguko wa pili wa michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, pia na mwenendo wa michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya mzunguko wa kwanza kukamilika? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.